Wananchi wa Lulongwe mna furaha kweli kweli, au sio kweli? Nimeona wakati nimepita pita huko, nimeona jinsi mlivyofurahi, mmefurahi kweli kweli. Naomba sasa nitumie fursa hii niwapongeze sana, kwanza kwa jitihada zile kwanza za kuibua mradi huu. Nimeambiwa kwamba mradi huu ulikuwa ni mradi wa wananchi, mlianza mliibua nyinyi wazo nyinyi wenyewe, mkaanza mkapata ufadhili kutoka kwa viongozi wetu ambao ni wazaliwa wa hapa, viongozi wetu wa dini wamesaidia, lakini vile vile halmashauri yetu imesaidia. Ndugu zangu, hiki kinachofanyika hapa, mimi nisema kwamba inatakiwa Lulongwe mwe mfano wa kuigwa na maeneo mengi katika ngazi za vijiji ndio tunatakiwa tuwe hivyo. Wale ambao wanachangamka mapema wanaibua miradi ndio watasaidiwa zaidi, kwa sababu kadri mnavyoibua mradi, kwa mfano mradi kama huu unatakiwa mmejenga mpaka mmemaliza boma, mmejenga na boma mmekamilika, baadaye mnapeleka maombi yenu halmashauri. Mkurugenzi yuko hapa nasikia, jamani, sisi tumefanya jitihada zetu za wananchi tumejenga mpaka kufikia kwenye ngazi ya boma, basi tunaomba msaada wa serikali. Serikali yenu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lazima itaunga mkono tu, na yako maeneo mengi ambayo inaunga mkono. Mheshimiwa Rais oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niendelee kuwaomba sana. Zahanati hii ni ukosefu wa maji. Mimi naomba ili niweze kulichukua na mimi tutasaidiana na halmashauri tuweze kuifikisha kwa mamlaka ya maji RUWASA waweze kusaidia, kwa sababu zahanati kama hii haiwezi kufanya kazi kwa ufanisi kama haina huduma za maji. Kwa hiyo huduma za maji hapa ni lazima, hakuna njia. Tuwasiliane, mimi tutafikisha kwa RUWASA ili kusudi waweze kulifanyia kazi na kuhakikisha kwamba maji yanakuja hapa. Na maji yakifika hapa sio kwenye zahanati peke yake, na naamini hata wananchi wanaoishi jirani na wenyewe mtafaidika. Uongo kweli? Kwa hiyo tutalipigia kelele ili tuweze kuhakikisha kwamba maji yanapatikana yaweze kusaidia zahanati hii, yaweze kusaidia watu wetu wanaokuja kuhudumiwa hapa, lakini pamoja na wananchi wanaoishi jirani. Naamini ina maana kwenye changamoto ya maji itakuwa tutapata ufumbuzi, tutalifikisha tuweze kulitatua kwa haraka zaidi.
Kipekee nataka niwaambie wana Morogoro kwamba sasa kama nilivyoahidi tarehe 13 mwezi wa pili kwamba tutafungua zahanati zote ndani ya mwezi huu, zahanati 16, 15 vikiwepo vituo vya afya 4, na tunaahidi hivyo, na hii ndio mwendelezo, na tumeanza leo rasmi. Na mgeni rasmi, hii ni zahanati ya kwanza katika zile mtiririko wa zahanati 15, na tarehe 27 tutafungua zahanati nyingine ya Kwaba. Baada ya hapo tutaanza kufungua zahanati zingine kule mlimani na vituo vyote vya afya. Na ziara katibu mkuu alipita na kutuambia kwamba ndani ya mwezi mmoja lazima majengo haya yaanze kufanya kazi na yatoe huduma kwa wananchi. Kwa hiyo hii ni moja ya ahadi ambayo tumeahidi pale kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na leo tumetimiza kwa hapa Wanalulongwe. Kwa hiyo ni mwendelezo wa zahanati, na katika wiki hizi zinazoendelea kufuata naamini mpaka katikati ya mwezi wa tatu tumeshamaliza zahanati na vituo vya afya.
Miaka mingi tokea kijiji hiki kusajiliwa 74, huduma hii haipo. Tulikuwa tunategemea kijiji jirani, na kabla ya pale ilikuwa Ngerengere. Tumeteseka sana, hasa wazazi wetu wametupatia shida, lakini leo hii hasa kabisa ndio maana tunatoa shukrani kwa mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata hii, amepambana ndugu mgeni rasmi. Hali hii ambayo inaonekana leo imebadilika miaka michache, si kama kipindi cha nyuma kulikuwa hakuna uongozi, lakini kila mmoja ana upeo au ana tunu ya uongozi amepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini yule ukimpata kiongozi ambaye mwenye tunu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri bila shida, na kwa sababu anatumikia kwa haki na kwa dhati. Lakini kule nyuma inawezekana kuna vipindi viongozi walikuwa wanachaguliwa, lakini walikuwa uwezo wao kufanya kazi ndipo ulipoishia. Lakini huyu naona sasa hivi mheshimiwa anafanya kazi kubwa sana.
Funguliwa zahanati yetu, naomba wahudumu wawe na wanajali au kuwa wanajali wagonjwa, isiwe na tarehe tena Jumamosi hata kuna ugonjwa.
Jumapili hauna ugonjwa, ugonjwa utakuwa tarehe. Mimi nasema Mohamed Selemani, isiwe Lulongwe iliyopita, iwe Lulongwe ya sasa. Zahanati yetu imefunguliwa leo, tunajivunia.